Mlango wangu ule mkubwa unasumbua sana ndugu yangu. Fanya mpango bwana Mtigili ukanitengenezee kile kitasa. Bora bei.
Ah, unajua nakwambia kitu kaka. Haya mavitasa vitasa ya Kichina siku hizi, Wachina bwana sio imetoka kitu. Yaani sielewi yani. Kwa sababu kitasa unaweza kukuta kina shock nzuri lakini unakifunga leo kesho kimeharibika.
Ndo maana yake. Sasa sitaki.
Sasa nakwambia kitu, mimi nafikiria kitu kimoja.
Ndio baba.
Wewe ni kununulia kitasa cha bei kidogo kwa mujibu wa hadhi uliokuwa nayo.
Ndio. Ndio maana yake.
Basi tufanye hivyo.
Pesa kwangu sio tatizo. Wewe mwenyewe Mtigili unajua.
Ehe. Naelewa.
Pesa kwangu mimi sio tatizo.
Naam.
Na chombo niwekee kitasa kama inawezekana cha bei.
Yaani kwa sababu mimi nafikiri bwana wewe cha msingi ni hela tu bwana. Yaani vitu vimejaa kibao. Kuna original na kuna fake. Ukitaka fake na kutilia fake na original nakupa original.
Ah, nataka original.
Basi fresh.
Mtigili.
Ushauri ndio utaki. Kwa nini ukipewa ushauri?
Ushauri wa nini?
Yule bwana mkubwa yule pale yule.
Ah, ndio.
Unamuona bwana mkubwa yule?
Sasa sikia. Pale hamna kumkopesha.
Yule hata anakuwaga akikopa alipi yule.
Sijamaanisha kulipa hiyo wewe. Yaani pale tumwambie tulichozamilia.
Sasa ongea kauli sahihi pale, ndio tuongee pale, kama tuna chuki zetu ndio za kusema pale.
Sasa wewe ndo nakutegemea umwambie. Kwa sababu mimi nimekwambia wewe, wewe umwambie yeye pale.
Basi poa, lakini na wewe useme.
Mimi ndasema, mimi nda support, mimi ndakuwa napiga biti.
Sio tutegea mzange yule.
Ah.
Haya.
Mimi pesa mbona ninayo bwana.
Basi safi ndugu yangu.
Haina tatizo ndugu yangu.
Haya bwana.
Vipi? Naona mnanitafuta kwa uvumba na ubani. What is this?
Ah, vipi ndugu zangu?
Ah, salama salama.
Kumbe bwana fundi, habari yako kwa kweli?
Eh. Safi, karibuni jamani.
Sasa hizi fundi.
Asante sana.
Ah, safi bwana. Karibuni sana.
Nipo na nileteni habari.
Bigalo. Mlongile.
Wewe bwana ndio uongee bwana. Mficha malazi kifo umuumbua.
Piga moyo konde.
Ni hivi.
Bwana.
Hebu wadogo zangu sikilizeni. Unajua mimi ni mtu mzima. Mnachobishana hapa mimi nishaelewa tayari. Muda mrefu nishatambua mnabishana nini. Sawa? Bila shaka nyinyi mnajua kwamba kile kijiwe cha jana hamjalizika nacho. Ile battle kaa pale jana bila shaka ni hamjalizika. Sasa kwa taarifa yenu, nimegundua kikao kingine. Yaani nimegundua baa mpya, baa nzuri na mtalizika na maisha yenu.
Heyo.
Msanga ngongele visiga kwa bibi.
Mzange huyo.
Au sivyo?
Ndio hivyo hivyo.
Heyo.
Sivyo.
Hiyo ni heyo.
Maana napeana mpira mwambie, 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 mwambie.
Mzange bwana.
Anajua kusema nyota bwana.
Huyu ni mtabiri kabisa huyu.
Ndio maana basi nimegundua kijiwe kiko Msanga ngongele visiga. Sasa ndugu zangu msipate shida, twendeni.
Shida hiyo.
Haina shida.
Mkale la duniani.
Hiyo ni boda boda, kila mtu na yake.
Haya bwana.
Follow me, follow me.
Sasa kwa mashindwa
Wewe ndio unashindwa kutumia akili. Mwanaume ujikaze we.
Twendeni, twendeni basi wewe.
Nilikuwa namwambia huyu kofia hii.
Twendeni, twendeni.
Tunapoenda huko.
Bwana fundi, nitakuja kuipitia baadaye.
Haya bwana, haya bwana. Poa poa.
Let's go, let's go.
Wewe.
Twendeni mkale la ndugu zangu, twendeni.
Mke wangu nataka kuwa jipodoa na kuburudisha na taarabu. Ni wakijeshi na nifanyia kila kona nifanyia domo la udaku. Hapo unapiga na vigelegele. Ile taarabu mke wangu aliimba nani? Si Tupac yule. Domo la udaku. Wale ni wambea wenyewe. Baby vipi, niendelee kuimbia? Na kuwa sanifu. Baby niunge bando. Baby niunge bando. Kanyaga. Hey, udaku.
Yaani unaimba taarabu mtoto wa kiume.
Au sio?
Ai, unaimba taarabu na kuuliza? Maanake uimbaji wa taarabu ndo akina Saniali hao. Na kina ndio uimbaji wa taarabu Tanzania.
Nyinyi mnakosea. Ndoa sasa hivi nyingi zinavunjika kwa sababu watu wengi hawajui thamani ya ndoa. Ila sisi hapa mabaharia, wajuba ndio tunajua maana ya ndoa. Mimi kumsaidia mke wangu kupika au kuosha vyombo au kufanya kazi ndogo ndogo, kufagia ndani, kupiga deki, kumwimbia taarabu ni mahaba.
Kaka, mapenzi gani ndugu yangu bwana wewe? Hayo mapenzi.
Tulifanyiwa sisi zamani. Ndio tulifanyiwa mapenzi, sio wewe. Wewe mapenzi gani umefanyiwa wewe mpaka unajua mapenzi? Unakosha vyombo ndo mapenzi?
Hii sasa hiyo sina mwimbia tarabu mke wangu. Sasa mke wangu sana anajipodoa. Kujipodoa na tarabu si ndio vinaendana? Kuna mtu anaweza kwenda tarabu bila kujipodoa. Wenyewe si wanawekaga mawigi yao hivi hadi wakiwa kwenye tarabu kule wanajifanya hivi, wanajiweka hivi. Sio ili uone mpodoo ule wa kujipodoa. Wewe unajua wewe.
Sasa hapo nikwambie kitu kimoja. Hapo unakosha vyombo bado kupewa chupi bikini ufue.
Ah.
Haki ya Mungu nakwambia wewe. Yaani wewe bado kupewa chupi tu ufue.
Oa hizo dharau.
Maanake tuna chupi zangu za nifulie. Wewe ndio unajilegeza kwa hivyo tena mwenyewe unajilegeza na nini? Mara mwisho wa siku aachelee kukwambia bwana mume wangu wewe, twende nikupeleke tarabu.
Asante sana. Sasa
Aimba tarabu nikusikie kidogo. Wewe sisi tunakupaga visu. Sisi tunapigana sana sisi.
wewe bado upo, endelea ku.
Ana unaniko wewe nini wewe?
Ngojea, wewe bado upo.
Wewe ndio ninakwambia kabisa.
Mke wangu.
Nini?
Tayari kata nyama.
Ha? Wewe unajifanya chizi kama nini yani? Hebu piga kelele kwa wewe.
Washa jiko.
We.
Washa jiko.
Ha? Wewe bado kupelekwa tarabu wewe. Sasa.
Mwanangu nakuzingua.
Nani mzingue?
Nitakupiga.
Wewe unione hivi hivi mimi. Nishapiga. Nishapiga sana kama nyinyi yani.
Huko nakuelekea, haki ya Mungu nakuja kukupiga. Nitakuja kukupiga, haki ya Mungu nakwambia, nitakuja kukupiga.
Koromee tu, nikoromee mbele ya mama yako ndani. Unakoroma eh? Unakoroma eh?
Unanileteza kunibijulia mdomo?
Mimi nakwambia nitapiga.
Hizo mimi mwenyewe mbona naweza hizo? Ha? Wewe unaniambia nini mimi wewe?
Wewe nakwambia kabisa usinione hivyo, usinione hivyo wewe.
Eh?
We.
Unanitikisia hivyo?
Ah, uliza mwenzako nimemfanya nini?
Usiniletee hizo babu wewe, usiniletee hizo kabisa, usinichukulie poa. Mimi mwenyewe nazijua hizo hatia.
Chinja mbele za watu.
Mwanangu nitakupiga sasa, unapoelekea nitakudunda.
Nani? Mimi. Bwabwaji mimi. Kelele tu.
Kavu wewe.
Ulako uji sasa huko.
Hivyo mwanangu unanitafuta nini lakini wewe unanitafuta nini mimi? Wewe unanitafuta nini mimi? Nitakuja kufanya kitu kibaya mwanangu, nitakuja kukuharibu, nitapiga moja yangi ile ya hivi. Ile ya hivi.
Nini huko?
Ya mguu kuweka hivi.
Wewe na mlango na chazi, ulako uje kunibaka. Babu.